Karibu tena mtazamaji, tutazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Nataka tutazame, tunafahamu ligi kuu ya Tanzania bara imeanza kutimua vumbi na jambo kubwa zaidi ni mchezo wa jana wa Azam na Kitayosce katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, mchezo ambao ulivunjika katika dakika ya 15 ama ulimalizika katika dakika ya 15 mara baada ya Kitayosce kuwa na wachezaji pungufu uwanjani. Nipo na Amri Kiemba, nataka tuzungumze kidogo, atupe maoni yake kama mdau wa soka, ishu ambayo imetokea jana, yeye anaizungumziaje? Habari ya asubuhi.
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah, mtaji upo.
Sawa, jambo jema. Ligi kuu imeanza na tumeshuhudia na mchezo wa jana wa Azam na Kitayosce kumalizika mapema kabisa dakika ya 15. Pengine hili unalizungumziaje ikiwa sababu kubwa ni Kitayosce kuwa na upungufu wa wachezaji uwanjani?
Kwangu mimi nalitazama kama ni changamoto ambayo imejitokeza na imejitokeza kwenye timu kwa kushindwa kutimiza yale ambayo walikuwa wameagizwa kuyatimiza. Inawezekana walikuwa wanaweza kuyamaliza mapema, lakini wamesubiri mpaka hatua za mwisho, ndo matokeo yake wameenda kuzifuata taratibu. Lakini kwenye swala la mechi sasa kwenda kuchezwa, ndo nadhani wahusika wa TFF pamoja na bodi ya ligi walipaswa kuilinda hadhi yenyewe ya ligi, kwa maana kwamba hakukuwa na ulazima wa mchezo wa kuchezwa. Tumeona michezo kadhaa imekuwa ikiahirishwa hata nyakati za mwisho kabisa. Kwa hiyo kwa huu mchezo ulikuwa unajulikana kwa Kitayosce, wachezaji walio nao wana kundi jipya la wachezaji wapya ambao hawawezi kuwaingiza kwenye mfumo mpaka wakamilishe taratibu. Kwa hiyo ambao wanao ni wachache. Kuambia tu waende wakacheze na mechi kutokumalizika sio shida tu kwa Kitayosce, lakini ni kwa ligi nzima na namna ambavyo TFF na bodi ya ligi wamekuwa wakihangaika kuibrand ligi na kuvutia watu wengi kuja kuiangalia. Leo hii unaangalia ligi mfano haujui chochote kinachoendelea. Umekaa tu unaangalia mechi, unaona timu imeingiza wachezaji 8. Unachukulia hao watu wako serious kweli? Timu inaweza kuingiza wachezaji 8 kwenye ligi kuu ya nchi? Hauoni. Alafu ukiangalia kwenye benchi hakuna mtu yoyote, yani zaidi ya mtu mmoja tu yupo kwenye benchi. Kwa hiyo unaona ni picha ambayo ni mbaya sana kwenye ligi yetu. Japo itaonekana kama Kitayosce ndio walikuwa wanabeba huo mzigo, lakini hata wale wanaolinda hadhi ya ligi walipaswa kuilinda kwa kutokuwaruhusu Kitayosce kuingia kiwanjani, kwa sababu mwisho wa siku kinachotembea ni ligi yetu na sio Kitayosce United.
Umetazama zaidi TFF na bodi ya ligi, vipi kwa viongozi kwa sababu wa Kitayosce, kwa sababu barua ile ya kuifungia klabu ilitoka, tunafahamu ni siku kadhaa nyuma hiyo barua imetoka. Kwa nini viongozi wao ndio sasa wasitupiwe lawama hizi?
Mimi nimeanza kwa kuwa nazungumzia Kitayosce kama Kitayosce, kama timu. Unajua Kitayosce hata na kupanda kwao kumekuwa na hizo mishike mshike na nini, lakini kwa hiyo hichi kinaonekana ni namna ambavyo unavyomlea mtoto ndivyo ambavyo anakuwa. Lakini sasa mimi naiangalia ligi yetu ambapo tulitoka na tunakoenda. Kwa hiyo nadhani mimi nasemea TFF, simaanishi kwamba Kitayosce hawajakosea, lakini wao ndio ambao wanalinda hadhi ya mchezo wenyewe ndani ya nchi. Kwa hiyo walipaswa kuangalia namna gani wanaweza kuokoa hiki kitu kwa ndani kule kule ambao kimetokea na kisitoke nje na kuwafedhea, kama ambavyo familia huwa zimemaliza mambo yao ndani na wakitoka nje wanacheka, lakini wakirudi ndani kila mtu anajikausha.
Unamaanisha busara ingetumika?
Kama ambavyo mechi zingine zimetumika. Kuna mechi wa timu zilishafika kiwanjani na zikagoma kucheza, hakuna hatua zilizochukuliwa zaidi ya busara. Kuna timu wachezaji waliugua si mafua, ikatumika busara, wachezaji wa timu ile ikaahirishiwa mechi. Kwa na hawa ilikuwa inajulikana kwamba wamefungiwa na hawawezi kuingiza wachezaji kwenye mfumo. Kwa hiyo ina maana TFF walikuwa wanajua hata kabla ya Kitayosce wenyewe kujua. Kwa hiyo walipaswa kuona sasa nyewe hao watachezaje, hawezi kucheza. Kwa hiyo mechi yao tutaipangia siku nyingine kama ambavyo mechi zingine zimekuwa zikitumika busara na sio kufuata kanuni.
Tukio hili limetokea mapema kabisa. Yaani tunapoianza ligi ndio imetokea hili tukio. Leza likaleta doa katika shirikisho ama TFF.
Kwangu mimi pia naichukua kama sehemu sasa watu watajifunza. Kuna sio kila kitu kinalazimishwa lazima kifanyike. Kuna vitu vinawezekana vikawa vinatakiwa kufanyika, lakini kama vitafanyika vitaleta athari kubwa kuliko kutokufanyika. Yaani kwa mfano mechi imeahirishwa, ingebaki tu yani nyewe ratiba zenu hazieleweki basi.
Lakini sasa angalia mechi imefanyika alafu haijaisha, imekuwa tena ndo habari, yani imefunika matukio yote ambayo yalikuwa yanahusiana na ligi hiyo kwa wiki husika. Kwa hiyo nadhani itakuwa pia ni somo na itasaidia. Busara sio zinatumika tu kwenye timu mbili za Kariakoo, na timu zingine pia zinahitaji busara wakati mwingine, kama ambavyo wengine wakiomba wanasikilizwa na busara inatumika.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Bwana mtazamaji, huyo ni Amri Kiemba akitupa maoni yake juu ya kile ambacho kimetokea jana katika mchezo wa Azam pamoja na Kitayosce, mchezo ambao ulimalizika dakika ya 15 mara baada ya Kitayosce kuwa na upungufu wa wachezaji uwanjani, na kanuni inaruhusu na mwamuzi ana mamlaka ya kumaliza mchezo huo, na mchezo huo ukatamatika kwa Azam kuondoka na ushindi wa magoli 4-0, magoli matatu yakiweka kimiani na Faisal Salum pamoja na Prince Dube. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.